Chapesa.
Naam, yuhali gani mwanamichezo mwenzangu wa Chapesa Media, kwa mara nyingine tena tunakutana katika viunga vyetu hivi hivi vya burudani na michezo, hususani kubwa mada ya leo tunayozungumzia mchezo wa jana kati ya Young Africa dhidi ya Simba Sports Club, Yanga akitangulizwa kwa goli 2-0 ndani ya dakika 10 tu, mnyama Simba akionyesha ubabe wake pale Meja Isamuhyo, lakini Wagalatia kama anavyosema mzee wangu mzee Side hawafungwi mara mbili. Ndicho kilichokuja kutokea ndani ya dakika 17, Prince Mpumelelo Dube akijaribu kupunguza gepu ya goli za Simba. Kipindi cha pili pia kapteni wa magoli huyu mwamba kutoka Coastal Union Mwamnyeto akirudisha au akitamatisha goli la pili, mchezo ukiisha 2-2. Nini kinachoendelea? Niko na mzee wangu mwamba mzee Side, na nukuu tena alisemaje? Yanga afungwi mara mbili. Kama mliweza kuchukua ushindi au ukombe kule Zanzibar, huku mstarajie huyo Mgalatia. Mzee Side, habari bwana?
Ah, salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwema kabisa.
Ah, kwema.
Hao ni hao ni naona umekuwa mpole leo mzee Side.
Hao Wagalatia. Wagalatia. Ah, hapana, sio mpole.
Pole sana bwana.
Wananinyong'onyesha wenzangu watu wa Simba. Wananinyong'onyesha sana. Wewe rafiki yangu tumeshatangulia goli mbili rafiki yangu.
Dakika ndani dakika 10 mzee Saidi, ndani ya dakika 10 chuma mbili.
Yaani ndani ya dakika 10, 17. Yaani kutoka dakika tuliofunga goli mpaka 10.
Dakika ya pili goli, dakika ya 9 chuma nyingine mnaingia.
Mpira umemponyoka mtoto wao.
Mpira.
Mimi sisemi maneno mengi. Mpira umemponyoka mtoto wao.
Kwanza tuanze kwenye kauli yako.
Ya kusema kwa kwamba
Yanga afungwi mara mbili. Wewe uliona wapi?
sio
Ngoja, wewe uliona aje kwanza mzee Saidi?
mimi nikumbushe au wewe mwenyewe nikumbushe. Kwa bwana kuna mwaka fulani Yanga alifungwa mara mbili na Simba.
Hapana.
Yaani ile miaka yetu minne ile yote watu wapo katika hali ya tabu na shida na ziki, hatukuwahi kuwafunga mara mbili mfululizo.
Ile ya kibakuli ile.
Ile ya kibakuli hatukuwahi kuwafunga mara mbili mfululizo. Yaani tunawafunga mechi ya kwanza, ya pili wanaturukia au wanasimama na draw. Au ndio Wagalatia. Shida moja tulionao watu wa Simba hawakubaliani na mimi ninavyoongea. Wao wanajua mimi ni msaliti tu siku zote. Sasa mimi niwaulize swali. Sisi tumekwenda pale Meja Isamuhyo tulikuwa tunatafuta nini?
Mtaka ushindi.
Sasa kwa nini tumeshindwa kushinda?
Alafu uwanja wa nyumbani.
Alafu uwanja nyumbani kwako kila kitu. Wewe na inaonekana desk ni room ya wale jamaa Wagalatia inaonekana kama nyumba ya mtu. Mungu, hawa watu hawa hatuwawezi.
Kwanza kabla ya hiyo, juzi yenyewe walivyoanza kwanza ile mazoezi ya mwisho walienda kufanya, uwanja ulionekana hauna viwango. Mpira wa udundi, wakasema jamani, huu uwanja hapafai na hii dabi ya heshima bwana.
Ndio. Hapa hapafai. Sawa. Sawa.
Wana Simba wakasema mnatuogopa.
Mnatuogopa ni kweli.
Lazima dabi ichezwe.
Ichweze hapa hapa.
Hakuna kipengele zaidi ya hapo. Jana kilichotokea.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza kwa matokeo yale, kuna baadhi ya wanasimba wamefaidika na yale matokeo.
Baadhi wamefaidika kivipi?
Ya wanasimba wamefaidika na yale matokeo. Aha. Yaani pale Simba ilivyoharibu wao watu ndio wanapata hela zao. Na hivi leo ukiingia kwenye mitandao utasikia wanavyobwabwaja maneno yao. Na wapo, ila sema nashindwa kuwataja. Wana Simba wenyewe hawanipi sapoti. Wangekuwa wananipa sapoti ningewaweka hadharani kabisa.
Sasa viongozi ni viongozi ma influencer wa Simba.
Kweupe kabisa. Mimi ndo nakwambia. Wanajijua wao, ila watu wa Simba hawanipi mimi sapoti. Wao wanajua mimi ni msaliti. No, mimi sio msaliti. Yaani mimi ninachokwambia ndicho kinachotokea. Niliwaambia hivi, timu itakapokuwa tayari, mimi nitawapeni taarifa kuwa hii timu tayari. Nimi Meja nini pale, acha Meja Isamuhyo, tumecheza na wale mechi ya kirafiki na wale El Hilal Omdurman.
Meja Isamuhyo.
Ile Simba ile kina Mavambo, niliwaambia tayari hii timu imeshakuwa tayari, lakini cha kushangaza tulifungwa mechi zote na Yanga zote mbili.
Imeshawika.
Lakini sasa ukitafuta sisi wenyewe wana Simba tunaiumiza Simba kupitia viongozi wetu hao hao. Haiwezekani wao umepiga goli la kwanza, umepiga goli la pili, alafu hawa Wagalatia wanakuja nyuma. Mimi nilikuwa na mwanangu jana.
Wanarudi nyuma, comeback zilizofanyika za kiubabe mzee Saidi.
Jana goli la kwanza limefungwa, nimemwona mwanangu Kanuna.
Mushe.
Mwishe akucheka wala nini. Mwishe vipi? Kakaa kimya yani. Mwishe vipi? Kakaa kimya. Yani hata nilivyomfatafata akatoka chumbani akaenda sebleni kwa mama yake.
Kama mchanganya.
Ikapigwa goli la pili. Lilipopigwa goli la pili, Alima akashangilia sana. Nikamwambia mwanangu usishangilie sana. Hawa mimi nawajua hawa Wagalatia hawa. Haya magoli yanarudi bado mapema. Kwanza ndio dakika ya 9.
Dakika 9, dakika ya 9 mzee Saidi.
Tuna goli mbili. Hawa wanakuja.
Akaniambia baba, hapa mpira umeshaisha. Hapa tunaongeza goli la tatu. Haya. Mara chola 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 dakika 17. Mara Zingeli mpira umemgonga mtu, umempalia, kaiweka kona goli. Nikamwambia Halima, umeona? Haya, narudi haya.
Mapema hiyo. Hata dakika 45 hazijaisha.
Mapema. Wanatakiwa si tuwafunge. Jua la jioni. Maulaga nkuene, yani unachungulia namna jua lile unaliona.
Unakaribia unaenda kulala kule.
Hivi hivi hawa tuwafungi kama vile penati ile. Biashara ndio iliishia pale pale. Sina kwambia.
Ile ya Zanzibar.
Aya. Bwana kweli bwana. Goli la kwanza ile limeingia lile. Nikamwona mwishe katoka kule kaja huku.
Kashaingia tena uwanjani.
Kaingia chumbani. Nikamwambia wewe kwani leo vipi?
Hapo anajibu.
Kwani una hapo anajibu kwa Nikamwambia kwani wewe una nini leo? Unaumwa? Siumwi. Haya, mimi sikumfuatilia nikamwacha. Bwana lilivyokuja kuingia goli la pili nikamwona mtoto kainuka karuka kitandani. Yeah! Nikasema astaghfirullah astaghfirullah.
Kashakukimbia.
La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Mwenyezi Mungu, hii mbegu inayokuja.
Lakini si sawa, shida iko wapi?
Yaani unajua nilikaa nilitulia. Yaani unajua nilikaa nikatulia nikawa namtizama yule mtoto.
Vibe kalitoa mwishe.
Yaani mtoto anashangilia. Bwana, sauti imepotea. Nikamwambia huyu anaambiwa na nani? Saa ile ile nikaona hapa nitumie ubabe. Wewe Maswedi njoo. Kuna nini? Nikamwambia njoo bana mara moja. Kwani huyu mtoto anashangilia kaambiwa na nani kama leo kuna mechi? Mimi sijui. Nikamwambia bwana samahani sana. Unaniharibia watoto. Yule mtoto rafiki yangu.
Lakini sasa amekuta wewe baba unaangalia na alishajua hii Simba Yanga na mtangazaji anaongea pale.
Yaani yule mtoto rafiki yangu da. I say, yani pale ndo nimepotea.
Hujapotea.
Haki ya Mungu pale ndo huwezi amini ndugu yangu Chapesa mtangazaji wewe. Yule mtoto kashangilia kitandani. Goli la pili.
La Mwamnyeto lile limemkosha mtoto.
Yaani kashangilia. Sasa mimi naangalia goli, mimi najua kafunga Dube.
Dube alipiga kichwa, Kasali akatoa.
Kumbe
Kwenye kutoa Kasali akatoa miguuni.
Sasa mimi akili yangu ndio aliyefunga goli Dube.
Ameshinda nani yule?
Sasa yule bwana wakati lile goli limeingia, mimi sikuangalia mfungaji nani.
Mwamnyeto.
Sio nimemwangalia mwisho anashangilia. Hata wewe mtoto wa miaka 5 unashangilia goli la Yanga.
Unaweza
Nikamwambia mama yake atafute nyumba mapema ya kwenda. Aya, mimi nakwambia kweli.
Sasa shida nini? Mama mwenyewe ana uzi wa Yanga.
Mtoto ndio yule yule hapo ageuke awe Yanga.
Sawa. Kwa nini uliendaje? Wewe kwa mzee uliwaje? Wewe ulitoka.
Mimi sikukaa naye mzee.
Sawa. Kwa nini mapenzi lienda upande wako?
Sasa. Bana sasa bana, mimi nikwambia ukweli. Wana Simba wangekuwa wananipa sapoti kwa bwana mzee wetu, sisi tuko pamoja na wewe, mimi ningewataja wote wasaliti wa Simba. Mimi wananiita msaliti kwa sababu ya vitendo au kwa sababu ya maneno, lakini kama wananipa ushirikiano, mimi nawaanika na timu inakaa vizuri.
Ngoja mzee Saidi. Mchezo wa jana wewe unavyoona usaliti ulikuwa upande upi au nini kilichofanyika mpaka unasema kuna usaliti huenda ulitokea?
Ndio. Sasa mimi nikuulize kitu kimoja, si tushapiga goli mbili afu bado tunawapelekea moto, ghafla goli zinarudi, inarudije?
Ongea.
Lazima mjiulize watu wa Simba, goli zinarudi.
Ghafla?
Watu wanakwambia mpira, mpira gani?
Ile siku mtafute mtafute. Wewe unamtafuta na yeye anakutafuta.
Mtafute mtafute na nani? Mimi nimeshakutafuta, nimeshakupiga ngumi mbili za maana, umeshaenda chini.
Sawa, tayari wenzao hawajatoka kwenye nani kwenye mchezo.
Nani mshindi? Nani hajatoka kwenye mchezo?
Yanga alikuwa hajatoka kwenye mchezo.
Wewe unaongea wewe.
Wewe tayari ulikuwa unaamini nimeshinda.
Yaani wale walishajiamini kwa kwamba sisi tunaenda na mambo haya, tushinde au tutafute draw Yanga, na ndio maana wamefanikiwa.
Mawili. Yanga wewe.
Sasa nani ambaye ameshindwa? Sisi Simba ndio tumeshindwa, kwa sababu uwanja wa kwetu, dressing room za kwetu, barabara ya kwetu, chumba cha kuingia cha kwetu, wanaenda kutufanyia ban park sijui.
Mlango wa kuingilia na mlango ni mmoja.
Mlango ndio huo, wanasawazishaje magoli wale?
Sasa mzee Saidi, ngoja kwanza.
Wewe acha bana wewe.
Ile Yanga dressing room yao walipatia watu gani?
Chumbani kwa mtu.
Simba
Wale ndio Wagalatia, wameingia kwenye chumba cha mtu.
Kwa sababu
Hivyo unacheza na wale. Mimi ndio maana nawaambia wale hawafungwi mara mbili.
ile dressing room ilitokea.
Yanga nyie mwafunge mara mbili.
Hebu niambia, sijaelewa bwana.
Wale wameenda ile pesa, yani pale si Yanga wamekubaliana, walichokuwa wanakitaka wamekipata.
Walijuaje na ule mhusika walionekana nao vipi?
Kwa hiyo hata wakipigwa faini wana halali, sio sisi tunayepigwa faini kurusha machupa ya maji, hata cha maana hatuna tunachokipata. Unarusha chupa ya maji hamna chochote unachokipata, unaitia mzigo klabu. Rusha kama vile walivyofanya wenzetu,
Gap la point liko pale pale.
liko pale pale.
Na faini juu.
Kuna mtu mmoja anasema nawaona wale kule, wale kina nani unawaona? Unaona bana, mimi nikwambia. Hasa watu wanaona kama vile mimi nasema uongo. Wale ndio Wagalatia. Wale uwafungi mara mbili, utawafunga ya kwanza, ya pili lazima watasimama na chochote. Tumewafunga Zanzibar, safari tumesimama nao kwenye ligi wote tumegawana mbili mbili.
Ndio.
Lakini kwa sababu kule tuliwafunga, tungekuwa hatujawafunga wale wangetufunga.
Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hivi mzee Saidi, Yanga mnakili hamwawezi.
Ndio, sio hatuwawezi, tunakiri. Yaani ndivyo ilivyo.
Mnakili Yanga hamwezi kuwafunga.
Sasa tunakutana nao wapi? Na tukikutana nao kama kule fainali, kule kwenye FA, kama wao ndio watakuwa wenyeji, wakichagua uwanja tumekufa.
Maana kwenye ligi huko hamwezi. FA. Eh?
Ah, sina nakwambia, kama wao wakichagua uwanja tumekufa. Na wale kama ndio ile mechi ingekuwa wao ndio wametangulia zile goli mbili, tusingerudisha mbwa.
Zile mbili zilizoanzilishwa kwenye
Mimi ndio nakwambia tusingerudisha, hata wakichukia wachukie. Yaani Chama bila Simba sio Chama, na Chama Simba, yani Chama ndio Simba na Simba ndio Chama. Nataka nimwambie Mchome, anasema kwa kwamba Simba Chama amebahatisha. Chama habahatishi. Tanzania hii mtafute mtu kama Chama umpate hata kwa bahati mbaya. Tangu ameingia na aliyemleta kafa.
kuna namba 10 kama wewe.
Kila siku nasema aliyeenda kumtoa Zambia Chama kafa. Chama ndio kizazi cha wale waliokufa kwenye ndege. Huyu ndio mjukuu wao. Wale walikuwa kila wanakokwenda wanagonga wanarudi. Mwisho wakawaharibia ndege, wakaona bora wafe hawa. Wakafanikiwa wakaenda kuwaua wale. Wakatumbukia kwenye maji. Ndio kile kizazi kile, ndio kizazi kile cha kina Chama ndio hichi kinapotea saizi. Wewe unafanya mchezo na Chama nini?
Kwa hiyo X factor yake bado hatotokea na hawezi kutokea.
Wewe acha bwana. Chama amenikumbusha fainali ya UEFA kati ya Manchester United na Barcelona, unaikumbuka ile 2011 ile uwanja Wembley.
Ya nani? Na Barcelona. Naikumbuka. Ndio, mbili. Wembley.
Unajua nani anatoa pasi ya design ile? Manchester wanapata goli, alafu Barcelona wanatoka nyuma wanasawazisha. Iniesta ndio anatoa pasi ile, mpira anapokwa, alafu mfungaji jina limenitoka. Yaani ndio anapokea ile pasi. Yaani Iniesta alitulia, akajua hapa hili ndio naenda kutengeneza ushindi. Wewe nini bwana? Yule ndio Iniesta wa Tanzania.
Chama pale.
Ndio nakwambia nani? Nitajie. Iniesta wa Tanzania ndio Chama. Yaani Mungu alimpiga kofi pa, akamwambia nenda katue pale, kawasaidie wale maskini.
Kwa hiyo Chama kurudi Simba ni ruru na imekuja Simba kuwa na uhai mkubwa.
Na ndio maana nimekwambia, nilishasema mapema sana. Nilishasema Chama anakuja, hakuna wa kumweka benchi. Anamweka nani benchi? Anaamua mwenyewe. Wewe unaambiwa mzungu mwenyewe katingisha kichwa.
Nani Steve?
Sasa Steve Barker katingisha kichwa akasema ile ni balaa.
Na jana goli lake alishangilia bwana.
Sasa sishangilie kwa sababu gani? Yaani utake usitake utashangilia.
Ule mgoli kwanza unazungumzaje?
Yaani yule mdogo wangu Mchome namtaja kwa sababu namuweza. Leo imemuuma kwa nini Chama kafunga goli kama lile. Mpe sifa zake mtu. Kafanya kazi ya ziada. Kama kweli we Mchome shabiki wa Simba, mpongeze, mpigie makofi.
Amwage maua yake.
Mpigie makofi Chama matatu. Pam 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 pam, yanatosha. Usingojee mpaka uambiwe. We bwana we, kuna nani anaweza kageuka na mpira kama ule? Chama we baba Chama. Acha wewe.
Kwa hiyo ulivyoingia chupa pili?
Alafu huyo msemaji wenu alikuwa anamwambia Mdendegu yule. Mdendegu kamuonyesha leo. Mimi sio Mdendegu. Alafu mimi yani sijapata bahati ya kukutana na Chama. Nikamwambia Chama ukipiga goli mfuate yule msemaji wa Simba. Kaambia angalia huu mguu, mimi ndio unaniweka Tanzania.
Kwa hiyo yeye ndio alikuwa anamwongelea yale mabaya.
Asi nakwambia. Hata Yesu ndio alimwambia yule Mdendegu, kwani si alisema kabisa.
Lakini jana sikamsifia.
Alisema ameenda kule Yanga, ameenda kuchukua nini? Hela ya nini ile? Hela ya kustafu. Chama stafu mpira. Achana na hiyo habari. Achani kumtukana Chama nyinyi watu wa Simba. Chama Simba bila Chama sio Simba. Nani anakataa? Zote pasi katoa yeye za goli. Anachukua mpira anatulia. Ni upeleke wapi?
Kitu gani nikitoe hapa? Assist gani nitoe?
Nifanyeje mimi?
Sasa ngoja kwanza. Ile alijuaje bwana? Ile anamtumia Mpanzu, Mpanzu tena anajaribu kuichopo. Baka anatafuta hewa kabisa.
Sikamwambia pale.
Ilete hapa.
Kamwambia kabisa. Chama babu akiwa anatoa pasi anamuelekeza mtu peleka pale. Yule anamwambia nipe mimi. Yule anauchukua anapeleka pale. Yule nipe mimi.
Ile mchezaji wako jana umemwona pendwa?
Nani?
Rushaini alilamba nyasi na Sabui.
Rushaini. Bwana wewe. Hayo mengine tena hayo. Wewe unasema kwani lile goli la pili tumetoaje? Si ambush ile. Timu yote ilipanda juu. Yote ilipanda juu. Mwamnyeto anaenda kufunga goli. Mwamnyeto alikuwa yuko golini. Nani yule?
Kwani mabeki si walikuwepo? Mabeki wenu si walikuwepo?
Wote.
Mabeki si walikuwepo?
Wa nani?
Wa kwenu?
Si ndio nakwambia wamepewa ambush mpaka wametoa goli. Yaani hata walivyotoa goli hawajui. Ndio yale yale niliyokuwa nayasema.
Kwa
Iko siku tutakuja kupugiwa ambush tunatoa wenyewe. Si ndio lile pale goli la pili tumetoa wenyewe. Unafanya mchezo nini?
Chuma natoka kwa nani kule Pacome Zouzoua?
Hey, ile si kona.
Anamwaga maji ile. So kona, ilipigwa kona, afu Kasali akaputa.
Goli la pili.
Ikamkuta si tule ile kwa Maxi, Maxi katupa kwa kati.
Nani golikipa akamputia mtu.
Nasemaga kila siku tuliwe jana leo asubuhi nakuja njana niambia bwana mzee Saidi hatuna golikipa na mimi bado hamjasema.
Akasali tena amumamini tena.
Mimi tangu asubuhi si nilishakwambia. Mimi na watu wangu wa kuamini bwana. Afu wale watu wote nao wasema ndio wamesababisha tumefungwa magoli. Goli la kwanza mpira umemponyoka mtoto wao.
Yope.
Maxi kaupitia. Sasa mimi sitaki hata kumtaja jina, watasema namchukia bure.
Mzee wa kuvimba.
Mzee wa kuvimba mpira
Lakini si Tule alitoa kichwa akamtupia Abue.
Watu waliwahi ile wakaiokoa.
Sawa.
Sasa si bahati mbaya, mbona na wao kule Mwamnyeto kidogo naye amalize kazi. Na tungafunga goli la tatu biashara ilikuwa imeisha. Nani akaenda kaihanua ile hamu? Yule mtoto kachelewa kufika.
Ndio.
Ni mama na Wemba sijui.
Lomba.
Nani babu mpira ulikuwa bwana mpira ulikuwa udundi unajua.
Ile alitoa boko bwana Baka bwana captain. Sasa ndo maana anazungumza uwanja ulikuwa ufai na ndio kitu kilichokuwa wanakiomba.
Na ile sasa ndio tunaharibu dabi.
Sasa ile dabi inaendekaje vile?
Mimi binafsi ninaiomba serikali, hebu tuache mtindo wa kuitaita marefa. Tuache mtindo wa kuitaita marefa. Mimi naiomba serikali yani naiomba Wizara ya Michezo, tunaharibu tathnia ya mpira wa Tanzania.
Hilo tuendelee kwenye hapo hapo kwenye point.
Ili tukubaliane. Tusiwe kama vile Wamisri hawaaminiani lakini wenzetu wana football. Hawaaminiani lakini wana football. Hebu tuulizane. Yanga ukati nzuri, nani aliagiza refa kutoka nje? Simba ilikuwa nzuri, nani aliagiza refa kutoka nje? Kelele zilikuwa hakuna. Kwa nini sasa hivi kuna kelele? Hawa watu hao wanaoongea maneno ya hovyo. Mimi naona nakwambia ukweli. Hata hawa viongozi wetu wa vilabu nao wajitakafari. Lazima wajiulize, si Engineer Hersi, si Mangungu, si nani. Mimi nawataja wajitafakari kwa ajili ya mpira wa Tanzania. Simba na Yanga ndio vioo vya nchi hii. Sasa mnapoagiza marefari, hawa marefa wachezeshe mpira gani? Haya, huyu naye akikataa mimi sichezi, nataka refa nije niamuliwe yake, hawa wananionea, utasemaje? Mtaagiza kila siku marefari kutoka nje? Mtaagiza marefari kila siku kutoka nje? Basi hii ligi yote isimamiwe na marefari kutoka nje.
Wandani wasiaminiwe.
Hamjioni Mimi naiomba sana serikali, yani naiomba serikali na wizara yake ya serikali ambayo inayoendesha michezo Tanzania. Tuache huu mchezo wa kuitana marefa. Nawaita marefa wa nini?
Na kwa nini mzee Saidi ile Simba anachukua mara 4 mfululizo? Hatukuona hizi habari za marefa kutoka nje wala nani.
Ndio hapo sasa ujiulize. Na hii yote ni kwa sababu gani Simba kugongwa mara 6? Timu mbovu, andaeni timu. Swala liliopo Yanga, sisi tulikuwa tunamfumania. Tunamgonga mechi ya kwanza, mechi ya pili anasimama na draw. Kelele hizi zilikuwa hakuna.
Na hata marefa ilikuwa hakuna kipindi hicho.
Na wala marefa walikuwa hawana kelele yote.
Hatuhitaji marefa wapya wala nini.
Sasa nisikilize vizuri. Kuna bwana mmoja, kuna kipindi mimi na wewe tuliongea kuhusiana na Yanga wamefungwa na Simba wametulia, hawajaunganishana vidole. Sasa mimi namjibu kwa faida yake yeye, akiendeleza mimi sintoendeleza, sintoongea naye. Yanga wakati wanapita kwenye kipindi cha bakuli, mwenyekiti wa Simba alitoka, mwenyekiti wa Yanga alitoka kwenda kuwaambia kwa kwamba tunapita katika kipindi kigumu.
Ndio.
Klabu haina pesa, we shabiki unalalamika nini? Peleka hela afu uone kama timu haitokaa vizuri.
Kipindi kile.
Kipindi kile sisi tunawatesa, tuna mwekezaji.
Ni kweli.
Sio, unanielewa? Ndio Mo kaingia miaka 4.
Bosi yupo, ndio.
Wao hawana mwekezaji, wakawa wanahangaika mpaka tukawanyang'anya wachezaji.
Wanahangaika ile. Mpaka wachezaji wao mnamchukulia. Kina Niyonzima walikuja, akina Morrison wakaja.
Kina Niyonzima walikuja, Morrison alikuja, nini? Walikuwa hawana pesa, walikuwa hawana sehemu ya kupatia pesa ya uhakika. Na mwenyekiti wao Mshonda Msola wakamtia maneno wakasema anafanya kazi kwa nani? Anafanya kazi kwa Dewji au kwa Kasimu. Umeona bwana, au kwa Mo, anafanya kazi kwenye viwanda vya Mo, hatukubali aondoke, hatumtaki. Ndio anatusababishia timu yetu kuwa hivi. Lakini ukiangalia kwa undani zaidi, kipindi kile kweli walikuwa hawana hela. Msonda baada ya kuambiwa vile, mzee wa watu akatoka akasema, jamani, timu tunapitia katika kipindi kigumu, hebu tutafute wadau waje watusaidie. Si ndio wanaenda kuitana pale, wanakuja kuchangishana bakuli. Baada ya hapo si wamepatikana mwekezaji. Sasa sisi tunafungwa na Yanga mara 6, tuna mwekezaji. Namuuliza huyo bwana, tunafanyaje? Tutaacha kupiga kelele?
Na kwa mfano kama siku ya jana, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema Depu wamenyimwa penalti ya Depu, na baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema vile vile Diarra alimchezea Gwe, ile alimpush, alimsukuma kwenye box na penalti tu alijawekwa.
Sawa? Unajua, ngoja nikwambie. Nitaanza
Adhabu itapewa nani ikiwa refa wa nje?
sawa. Mimi naanza Na penati ya Djigui Diarra. Djigui Diarra alikwenda mpaka kwa yule mchezaji kwenda kumwelekeza, akamwambia mimi sijakuchezea rafu.
Gwe ndio.
Yule alikuwa kaisha inama chini anataka kwenda kuuokota mpira. Gwe anakimbia na mpira. Balance ya kujibalance kwenda kuuokota ule mpira hana. Kwa hiyo ina maana kama vile katoa kwenda kuukamata ule mpira kama kumlalia. Kwa hiyo ile tunaita shoulders. Kaisogeza, kamsogelea. Sasa unajua watu wa Simba hawawezi kukubaliana na hata siku moja. Na hata watu wa Yanga hata ufafanue vipi. Na ndio maana mimi nampenda sasa sana Djigui Diarra. Anajua madhaifu yangu yako wapi, anajua utu wangu uko wapi.
Ndio.
Na anajua kwa kwamba mimi nimekuja Tanzania kwa kazi gani. Kamfuata mwenzie kaenda kumwambia ile sio penati.
Na ni sahihi.
Yaani tena kiubinadamu kabisa, wala hakuna vurugu wala nini. Na kamuelekeza mwenzie akawa anatingisha kichwa. Ina maana wamekubaliana.
Na hata refa alikuwa anaona ile.
Sasa kumbe Sio leo, sio penati.
Akamwambia hapana.
Lakini sasa kwa sababu mimi nikisema yule mnazi wa Yanga, yule chawa wa Yanga, haya sawa, twendeni. Lakini penati pale hamna. Hata kama ingekuwa refa mimi ndio naipenda Simba nisingetoa pale.
Na ile ya Depu
Ya Depo misiko.
Ilipigwa cross, Tule akawa anataka kupiga kichwa, ila iliwahi kwanza mguu kabla ya mpira.
Nani alinyanyua mguu?
Alinyanyua mguu.
Depo alinyanyua mguu, hamna penati pale. Kwa hiyo refa amecheza kwa sababu umeonesha six men mbele ya mwenzio.
Ila Yanga wanalaumu hapo.
Ndio hawa tunao wasema wasiojua mpira. Yule kaonesha six men kwa mwenzie mbele. Yaani sheria ya FIFA kipengele chao kile, unaponyanyua mguu mbele ya mwenzio tayari ni kosa.
Ni kosa, ni sahihi.
Kwa hiyo pale refa alichocheza ni yule forward wa Yanga kunyanyua mguu. Angekuwa hajanyanyua mguu alafu kafanya vile, kweli lile tuta. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tukizungumzie mbio za kinyang'anyiro za ubingwa.
Ubingwa.
Mbio za ubingwa.
Ubingwa basi. Ubingwa basi.
Ubingwa?
Ubingwa basi, huwezi kutegemea kupiga hesabu wa fulani amfunge fulani, fulani amfunge fulani. Wewe fulani mbona kumfunga?
Kuna shabiki bwana anamwomba Chobwedo na Azam FC wampunguze kasi, wao wameshindwa kupambana mbele ya Yanga.
Yaani
Nahisi TRA watakuja kumzuia Yanga.
Alafu mwingine Huyu Azam aliyokaa kama boflo.
Azam atakuja kumzuia Yanga.
Azam sikakaa kama boflo. Boflo unaweza ukalimaliza na kikombe cha chai cha rangi. Yaani wewe utegemea Azam ndio aje amzuie Yanga? Asubutu. Dunia itabadilika hii.
Lakini mechi bado nyingi, ziko 10 hizo.
Mechi 10 kwa Yanga chache babu. Sawa, mechi 10 na yao 10 yeye, mechi 9. We vipi? Yaani ukihesabu mechi 10, unahesabu mechi 10 na yeye mwenyewe yumo.
Tayari ndani.
Sasa kumbe, kwa ina maana pale mechi 9 zilizobakia, mechi 9 kwa Yanga. Kwa mahesabu ya kimpira. Watu wengine watashangaa huyu mzee kachanganyikiwa kimahesabu ya mpira. Sasa fanya kashinda 5. 2 katoa draw.
Bado gap na kuna pointi 3.
Sasa kumbe bado una point, wewe mwenyewe ndio umekosea, ulikuwa unatakiwa umfunge. Na hata ukimfunga ningebaki bado 3. 3 ndio ungeanza kuomba ya labi ya labi.
Ingebaki 2. Ilikuwa pointi 5.
Zinabaki 2. Sasa ndio unaanza kuomba ya labi ya labi. Jamani msaada. Ndio unaenda unachungulia, jamani naomba. Una ubavu. Sasa wewe kaenda kutoa draw na 6.
Nasikia kombe mlibeba lile la Mapinduzi wa Muungano ulienda nalo uwanjani.
Walienda nalo. Mimi nakwambia. Ndio maana watu wa Yanga wanachukia, wanasema watu wa Simba wanatutukana. Bana, unajua wanachukia rafiki yangu watu wa Yanga.
Kwa nini sasa?
Watu wa Yanga wanasema tunawatukana.
Yanga wanachukia nini? Kivipi? Kwa wale
Yaani ile mechi ile ya Zanzibar ile, sema watu wa Yanga wanatutukana sana. Watu wa Simba wana midomo wanatutukana mno.
Baada ya kuwafumua.
Yaani wanalalamika kishenzi watu wa Yanga, wanasema bwana watu wa Simba wanatutukana sana sisi watu wa Yanga, haswa huko mitandaoni. Kaambia haya.
Na ndio maana jana furaha ilikuwa ya kutosha baada ya kutoa draw.
Jana kuna mtu mmoja kanihoji sana maswali. Kanikuta sehemu moja ya Tigo Pesa pale, nilikuwa na shida zangu mwenyewe. Fika pale akaanza kuniambia, bwana wewe mzee Saidi unaonekana wewe Yanga. Kaambia sawa. We Yanga, mi wewe si ndio umesema mi Yanga? Kwa sababu wewe si ndio unajua mi Yanga. Oh bwana, maongezi yako yanaonekana Yanga. Nikamwambia sikiliza. Kwa nchi hii sasa hivi huwezi kumuongelea Azam wala huwezi kumuongelea Simba kama unataka standard ya mpira. Yanga wametulia kuanzia kwenye benchi mpaka kwenye uongozi wao. Sasa unaikataaje? Mbona tumewafunga? Nikamwambia ndio, si tumecheza mpira. Sasa bila kucheza mpira ungewafunga. Wewe unaonekana kama vile mwanachama wa Yanga. Nikamwambia sawa. Si wewe ndio unayesema mimi mwanachama wa Yanga.
Watu wanauliza wanachama wako, nikamwambia unakuhusu nini wewe wanachama wangu wa Simba?
Waonyeshe kadi.
Wanasema wewe ni uhusu nini? Ngoja siku moja nitakuja kuileta kadi ile uipige picha alafu waonyeshe.
Kwa wewe ni mwana Simba kindakindaki.
Na siku moja mke wangu kaniambia suitoe huko waonyeshe, nikamwambia wanatafuta namba wafungie.
Ipo hai kweli?
Ya, ipo hai. Mimi nalipa, sinalipia benki. Mimi mtumishi wa umma shekhe.
Ndio, najua.
Nakusanya kusanya viela nalipa. Mimi nalipa na jina hawalijui. Wao wanajua Mzee Saidi, kumbe jina linatoka lingine.
Unatumia jina la babu?
Wanajua wapi bwana wewe? Nawaangalia tu. Kwenye mikutano hatuendi kwa sababu jana nani kaenda pale kwenda kuangalia mpira. Bwana siku hizi bwana mdogo anatembea na mabouncer. Mguseni muone. Nyesi mmezoea kupiga piga wenzenu. Jana alikuwa na mabouncer. Kila anayetaka kumsogelea kasukumwa huko.
Nimeona kama kashangilia goli lililorudi la pili.
Sasa
Mwamnyeto kama kasimama kidogo.
Walimpiga ndio maana ana hasira. Walimpiga pale Taifa pale. Na ndio nakwambia watu wa Simba, acheni ugomvi, acheni kwa kuparamuka. Tuwagonge viongozi kwa yani wewe, yani natakiwa wale viongozi ndio tupambane nao. Watutengenezee timu. Wakisha tutengenezea timu unafikiri kutakuwa na ugomvi?
Neno la mwisho Mzee Said.
Mimi neno la mwisho
Simba Sports Club kwenye kinyang'anyiro au kwenye mbio za ubingwa.
Mimi neno langu la mwisho kwa ujumbe wangu ni kwa viongozi. Ole wao wauze tena hiyo wachezaji wale. Tunachotakiwa waongeze wachezaji watatu, wanne na tosha. Lakini sio waongeze wachezaji wengi. Wasije wakaanza tena kufanya biashara. Wale wachezaji wameshakubaliana. Tumeshapata timu, tumeshaiona timu.
Wameshaelewana tayari.
Waache wakae hivyo hivyo. Umenielewa?
Ndio.
Wakikaa hivyo hivyo itakuwa vizuri zaidi timu yetu na itakuwa nzuri na itakuwa kiboko.
Kama vile anavyoongea mwenyekiti Magoli kuwa sasa inaelekea kwenye
Kwa hiyo inaelekea
mtaboresha tu baadhi ya sehemu.
Yani baadhi ya sehemu. Hasa tena wakitaka kuuza yanarudi yale yale, wanakuja kutafuta magarasa.
Bwana, asante sana. Nilikuwa na Mzee Saidi tukizungumzia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Yanga uliofanyika jana katika uwanja wa Isamuhyo, Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, ukitamatika kwa draw ya 2-2, Yanga akikambaki akiwa akirudi akitoka nyuma ya magoli mawili mbele ya Simba Sports Club. Sina la ziada, tunakushauri wewe ambao mwanachapesa, mwanamichezo mwenzetu, subscribe, like, comment na share. Tunapatikana social media zote, TikTok, Instagram na Facebook. Andika tu Chapesa Media utapata hapo, na uta comment, uta share na uta like. Tukutane baadaye kwa habari zaidi za kimichezo. Bye bye.
Chapesa.